Nitaenda kujibu swali.
Wanasema gharama ya kuunganishiwa maji ni kubwa. Hapo tu, anzia hapo.
Gharama ya kuunganishiwa maji sio kubwa, kwa sababu gharama inatoka kulingana na survey tunayokuwa tumeifanya kwa mteja, na hiyo survey, baada ya kufanya survey, sisi tunaingia moja kwa moja kwenye mfumo, tunaangalia gharama ya vifaa vilivyosetiwa kwenye mfumo, ndio tunatoa gharama kwa ujumla na tunampa mteja. Kwa hiyo gharama inayotoka inatokana na survey pamoja na vifaa vilivyopo kwenye mfumo, maana kwenye mfumo wa sasa kila kitu kipo kwenye mfumo, kwa maana vifaa vyote vinavyotakikana katika swala zima la maunganisho vipo kwenye mfumo.
Mfumo unamaanisha mfumo
Mfumo huu wa sasa ni mfumo unaitwa mfumo wa maji, Wa kuunganishiwa maji, na
wa kuunganishiwa maji. Ni mfumo unaotolewa na wizara au uko chini ya RUWASA Rorya peke yake?
upo chini ya wizara.
Anavyoongea si kweli.
Ehe.
Kuna bwana pale anaitwa Wambura Imoto, ni mita 3 na point kufika nyumbani kwake, lakini amemchaji shilingi 240,000 mita 3.
Mita 3. Na ngoja, na hiyo mratibu unasema hiyo sio sawa, si ndio?
Si sahihi.
Haya, mpe na mzee pale.
Asante Mheshimiwa Mbunge. Nilikuwa nataka nisahihishe hili swala la mfumo. Mfumo unaoingizwa ni kwa maana ya mita au ni kwa maana ya bomba na vifaa vingine? Mimi ni mhanga wa uuzaji wa vifaa vya maji kwa maana ya kuonekana bomba na nini. Kwa nini msiruhusu mteja yeye mwenyewe akaamua kununua vitu mtengeneze quality? Mpaka ifikia hatua mnasema mpaka ndio kwenye mfumo. Mfumo na ununuaji yeye mwenyewe vinatofautiana nini? Maana mimi sijajua hicho unachokieleza kwamba mfumo unaingizwa mpaka bomba au mfumo unaingizwa mita. Hiyo nataka nijue.
Ehe. Sawa, mpe ajibu hapo hapo. Kyang'ombe wewe. Mwana mkungu wewe. Mpe huyo mama tumsikie.
Waagiza kuweka maji, wakaniambia nilipe control number, nikalipia kweli 20,000 hiyo. Baadaye nikakaa nikaja hapa nikawafuatilia, wakaja wakanionyesha, wakapima mita 58. Unaona, wakadai shilingi 280,000. Waliposema 280,000 nikampigia kijana, unaona, nilipompigia kijana akapigia mkuu wa maji, unaona, tumelipa.
Ehe. Hebu rekebisha maiki bana.
Basi mwambie hao watoto wanaiba, unaona, ikabidi tununue vifaa sisi wenyewe. Tarehe 26 akaja akawaita na wakaja na mita yao wakaweka maji, maji akatoka muda huo huo, mengine asiogope.
Sasa basi, mimi ngoja mzee mahali kupiga. Mungane maiki hiyo mpate hivi.
Ni upigaji, yani kwa maana ya kuonekana kwamba hao ndio wanaoharibu jina la viongozi. Viongozi wetu wanatenda kazi vizuri sana, lakini tukifika kwenye ndugu zetu hawa tunabaki kuilaumu serikali.
Asante.
Waingize mita, vifaa tununue.
Aha, asante. Sawa mama.
Kipindi mradi wa maji umeanza, nilikuwa ni kipaumbele wa kuhusika kwenye maji.
Mama anasema alishanunua vifaa, alishalipa, lakini ulipokwenda kumuunganishia bado ukamwomba shilingi 50,000. Ilikuwa ni ya nini?
Hajaunganisha bado.
Hata kuunganisha hajaunganisha,
Hajaunganisha, na nilikuwa nimesahau kuna hela aliniomba ya usafiri 15,000 aenda nikampa.
ukampa, akafika eneo la tukio.
Akaniambia anaenda kuniunganishia control number.
Ehe.
Akanitumia message akaniambia nilipie control number, nimeilipa jana 20,000.
Ehe.
Ukiongeza 240,000 niliyokuwa nimetoa inakuwa 277,000.
Ehe. Ehe.
Hela ambayo nimeshatumia na bado anataka 50,000 ya kuja kuniungia.
Ehe. Lengo la Mheshimiwa Rais, baada mimi mbunge wenu kusema sana ndani ya bunge, huwa ni kumtua ndoo mama kichwani. Na kasma na maelekezo hayo anampa waziri wa maji. Maelekezo ya waziri wa maji yako straight, yako moja kwa moja. Mwananchi anachotaka ni maji, cha kwanza. Lakini anahitaji kuunganishiwa maji kwa gharama isiyokuwa na mashaka. Usimuumize mwananchi kwa sababu anataka maji, kwa sababu umejua ana shida ya maji, hana maji ya kupikia. Unajua kwa sababu ana changamoto, hata iweje nimpe gharama kubwa, nimpe na cha juu, kwa kuwa ana shida, hana namna, atanipa tu ili nimuunganishie maji. Hayo sio malengo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na sio maelekezo ya wizara. Sasa mimi ni mzoefu. Bahati nzuri mimi mnachokifanya hapa nimekifanya miaka miwili iliyopita, wakati watu wa Shirati wanaanza kuunganishiwa maji. Nilipopambana wakapata mradi, ni kama nyinyi mlivyopata leo, watu wa Ruhu, watu wa Nyihara, watu wa Muhundwe.
Na wao ilikuwa hivyo hivyo, na kelele hizi zikawepo. Na bahati nzuri ule mradi wa Shirati unasimamiwa na MUWASA, tukaingilia katikati na tukakubaliana, na nadhani hiyo ndio inapaswa tukubaliane. Kwa kuwa nimejaribu kumtafuta meneja wa mkoa wa MUWASA hapokei simu, angetupa majibu mazuri. Nimemtafuta meneja wake pia wa wilaya hajapokea simu. Wa TANESCO yeye amenyooka, ametoa maelezo ya serikali kama ilivyo wajibu wao. Sasa mimi naomba yafuatayo, kwa maana ya uwakilishi wa wananchi lazima yasimame. Kwa kuwa hatuna majibu, hii fedha wananchi wanayolipa inaenda kwa nani? Kwa sababu haina risiti hata mwananchi akimpa. Mwananchi analipa 250,000 eneo la mita 3, mita 4, mita 5, hapewi risiti ya kuunganishiwa maji, na bado ukienda unaambiwa toa cha juu 30,000, 40,000, 50,000, hazina risiti. Mimi nasema hivi, kwa kuwa hatujapata majibu upande huo kwa sasa, na kwa kuwa huyu mratibu yupo na ndio mtu ambaye tutamwambia waziri leo, wao watakuja kukupigia hesabu wewe mwananchi, watakwambia urefu wako ni mita kadhaa, vifaa unavyotakiwa kulipa ni hivi, class, kwa maana ya kwamba ubora wa kifaa ni class A au class B au class C kulingana na viwango walivyoweka wao. Utakwenda dukani kununua wewe, utakuja na vifaa kwao, yeye anapaswa kuunganishia maji. Tunakubaliana hilo kuanzia leo, si kama tumeelewana vizuri? Nalirudia kwamba hili ndilo nitakalomwambia Mheshimiwa Waziri. Nitamwambia hivi, wananchi wamelalamika, wasaidizi wako hawakutoa majibu kwa haraka. Mimi kama mbunge nisingeondoka bila majibu, na wananchi wanachohitaji ni maji na wananchi wangu wananyonywa. Nimeelekeza na nimetoa mawazo haya. Mtu wetu huyu wa upimaji, hawa mafundi wataenda kupima eneo la mwananchi, watapata umbali kama ni mita 3, watakuandikia vifaa wewe utakwenda kununua dukani vifaa kulingana na kiwango wanachotaka wao, na wewe usinunue cha chini, nunua kile kiwango klasi wanaoitaka, vifaa wanavyovitaka, ambavyo ndivyo ambavyo wao wananunua, na wewe ukiwapa hela hawakupi risiti. Kwa hiyo unavyonunua wewe ukiwaletea wao wakupe chaji ya kukuunganishia maji, wakuunganishie maji kwa sasa. Tunaelewana vizuri hapo? Na hiyo Mheshimiwa Diwani mtendaji upo, simamieni. Haya mengine hata yakupaswa kuwa ya mbunge, kwa sababu haiwezekani. Na hii inawezekana kwa sababu Shirati walifanya hivyo. Ilifika mahali mwananchi alikuwa ananunua, baadaye wananchi wenyewe ilipotokea Shirati, wananchi wenyewe wakaona usumbufu, kwa sababu alikuwa anapima usafiri wa kutoka pale. Mimi nilibadilisha ikawa hivyo. Wenyewe wananchi wakanambia, mbunge, tunakushukuru sana, lakini tumeona kutoka Shirati kwenda kununua Tarime, tunaona ile nauli inatusumbua. Wacha wao wanatupa risiti, tunawalipa, wanatupa. Ikaisha ile kelele. Lakini hii kama vipo hapa, vipo Kinesi na hawatoi risiti, na mnasema mnadhani mnapunjwa, na kama hivyo tunaona kwamba wanaweka na cha juu, mtu anakuambia weka 50,000, maana yake tutanunua vifaa sisi wenyewe, watatuunganishia maji. Mimi nikitoka hapa namtumia Mheshimiwa Waziri ili na yeye aendelee kushusha maelekezo, na kama itakuwa ni vinginevyo, kama kweli ni utaratibu, wale watu wa MUWASA waje waitishe mkutano kama huu, wawaambie huo utaratibu wao wanaotoa wapi, na kama umewekwa kisheria waseme, ili wananchi muweze kuelewa. Tunaelewana vizuri? Lakini kwa kuwa sasa hivi hatuelewi, sisi tutaenda kwa utaratibu ambao maeneo mengine wanafanya hivyo, na ni marufuku, kwa sababu yuko hapa na ananisikia huyu kijana. Kwanza nitamwambia nione, tujue sifa zake ni zipi. Kama ni kweli anaomba rushwa kwenye maeneo haya, mtendaji yupo. Kama kweli anaomba rushwa 50,000, elfu ngapi, huyo hafai kufanya kazi kwenye eneo hili. Ili wala halina sababu ya kumsubiri mbunge. Yaani kabisa tena mumutevi, mwambieni hapa ni nyumbani. Nikimkuta anakula rushwa, kama kule napambana na wala rushwa, sasa usheikano bona honda kukinyi. Yaani hairuhusiwi hata kidogo. Lazima muwe wakali kwenye mambo ambayo yanagusa wananchi. Tukizembea zembea haya amesema mzee pale, yanakichafua Chama cha Mapinduzi. Yanatuumiza sisi kwenye chama na kwenye uchaguzi, tunaonekana wananchi wananyongwa, wanaonewa na tupo sisi. Kama kweli anakula rushwa, mtaenda kujiridhisha. Hafai, wambadilishe, wampeleke mahali pengine, aje kijana mwingine ambaye yuko amenyooka na anachapa kazi kwa kadri ambavyo wananchi wanataka. Lakini sio kuendelea kuomba rushwa hapa kwangu.